Asante sana. Mimi sitachukua muda mwingi na nataka kushukuru watu wa media, kwanza hizi media ndogo kupitia YouTube, Facebook, TikTok na chaneli zote zile ambazo zinawakilisha ujumbe wa mwananchi. Saa hii mimi naweza ambia mandugu zangu, hatuwezi anza kuongelea uchaguzi wa 2027 na 2022 bado tuko na dosari. Hiyo ndio kitu number one. Lazima tumalizane na hii dosari ya 2022 ndio tuanze kufikiria 2027 tunaweka nani ama nani anasimama. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Huwezi enda mechi na referee apatie wachezaji red card wote, wachezaji wote, ile timu ingine ibaki kwa kiwanja, tena una appeal uende mechi tena, huyo referee ndiye anakuja kurefu hiyo game. Mimi kama Nuru Okanga, null and void. Lazima tuhakikishe IEBC isipofanyiwa reform 2027 hakuna uchaguzi. Hiyo tukubaliane na Ruto mahali yako ujue nimekuambia. Na kama wewe ni mwanaume, nimesikia ulisema hukupewa kisu ya kukata mboga. Kama wewe ni mwanaume ulipewa sword ya kutufyeka, tengeneza IEBC tujue wewe ni mwanaume, uko na ndevu ngapi na wengine wako na ngapi. Hatuwezi kila wakati hii mambo ambayo tunamzungumza saa hii, nchi yetu imekaa ni kama watu sisi ni wakimbizi. Hii shida yote yule mtu ameleta si Mkenya wa kawaida. Yule mtu ameleta ni yule mtu anaitwa Chebukati ambaye ni IEBC, kwa sababu wa Kenya mzima waliamuka wakaenda kuvotia Raila Amolo Odinga, lakini kwa sababu ya Chebukati na tumbo yake na watu wake wakapewa pesa nusu, wakatangaza Ruto. Ruto akakimbia kotini akahongana, akapea Martha Koome pesa nusu, ingine hajammalizia. Na ndio unaona vita iko huko saa hii. Unaona Ruto leo amesema ati kuna watu wamejitenga kuhonga judiciary. Yeye ndiye alihonga judiciary, watangaze yeye kama mshindi, na tunajua tabia yake. Mimi nataka niambie Raila Odinga mahali yako, usifikirie hii kiti ya president ni yako, ni ya Wakenya, na Wakenya ndio walikuchagua, na it is the must tujue kura zako zilienda wapi. Tusibembeleze mtu. Mahali imefika Kenya, kila mtu amejitolea kukufa. Wameanza kutuchokoza, tumenyamaza, wanarusha tear gas. Tumenyamaza, wanarusha tear gas. Watu, mimi nataka niambie Raila Odinga na niambie Kenya mzima. Kwanza niambie Wakenya, lazima muamuke. Vijana lazima muamuke. Hii serikali ya Ruto kila mara taarifa ikitokea mtu amepotea, taarifa ikipotea mtu amepotea, taarifa ya saa 1 kijana amepotea. Yaani hii serikali imekuwa ya kupoteza watu, kama yule kijana wa Meru. Mimi nahurumia huyo sniper, na mimi kama kijana lazima niongee. Sniper leo hii ako mochari, ana makende, ana ulimi, ana macho. Kwa hivyo kuonyesha hii government ya Ruto, kuna mtu anafanya biashara ya makende na ulimi, kuna mtu anafanya biashara ya sehemu nyeti. Angalia ile kisanga ilikuwa ya kule Mombasa, yule pastor anaitwa Shakahola. Wamama wametolewa sehemu nyeti, wazee sehemu nyeti, ulimi imeenda, macho imeenda. Mimi nataka niambie government ya Ruto, administrator ya Ruto yote, mkitaka munifunge, najua niko na kesi tarehe 8 mwezi wa pili, mkitaka munifunge, but hata kule jela nitaongea ukweli. Naonanga watu wa KBC wakiingia huko jela, nitaongea. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye kijana akipotea anapatikana kuna makende, inapatikana kuna ulimi na kuna rais. Hiyo inamaanisha ya kwamba hii serikali 90% kuna watu wameingia Freemason na wamefanya kolabo ya kutoa watu wetu siri nyeti. Na mimi kama kijana siwezi kataa. Mimi naambia watu wa Meru, nyinyi watu wa Meru msilale, lazima huyo kijana arudishiwe sehemu zake nyeti, na yule atarudisha aulizwe ulikuwa umepeleka wapi. Msipoongea hiyo maneno, kuna kiongozi mwingine anakuja kuuliwa huko Meru, mkubwa mwenye sio huyo kijana.
Hiyo ni test Ruto kuanza kutishia sisi ambao tunaongea. Sisi kama content creator tuko tayari.